Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, leo karibu tuweze kupitia swala la Kanisa Katoliki kuhusu itikadi ya ushoga. Na mpendwa mtazamaji, hakikisha una subscribe kwanza, kisha tuweze kuendelea na mada hii yetu fupi. Papa Leo has said the Catholic Church will not bless the same-sex marriage and that its teaching on marriage has not changed. But any blessing must be separate from sacramental marriage and cannot suggest approval of unions the Catholic does not recognize. Papa Leo amesema kwamba Kanisa Katoliki halitabariki ndoa za watu wa jinsia moja na kwamba mafundisho yake kuhusu ndoa hayatabadilika. Ameeleza kuwa mapadri bado wanaweza kuwaunga mkono na kuwaombea Wakatoliki, lakini baraka zozote lazima zitolewe kando na sakramenti ya ndoa na haziwezi kuashiria kuidhinisha miungano ambayo kanisa halitambui. Kauli zake zinafuatia mwongozo wa Papa Francisco wa mwaka 2023 unaoruhusu baraka chache zisizo za kiliturujia, mradi tu zisiwe kama sherehe ya ndoa wala kubadilisha mafundisho ya kanisa. Majadiliano haya yanaendelea kuonyesha mvutano uliopo ndani ya kanisa, ambapo viongozi na waumini kwa pamoja hujaribu kusawazisha ujumuishaji wa huduma ya kiuchungaji pamoja na imani na mafundisho ya muda mrefu ya kanisa. Sambamba na hapo, Baba Mtakatifu Francisco ambaye ni hayati kwa sasa aliwahi kusema akiwa Vatican. Alisema wazi kwamba Kanisa Katoliki halibadilishi mafundisho yake ya msingi kuhusu ndoa ambayo linaona kama muungano kati ya mwanaume na mwanamke. Hata hivyo, alisisitiza umuhimu wa kanisa kuonyesha huruma, ukaribu na huduma ya kiuchungaji kwa watu wote. Papa Francisco alieleza kuwa mapadri wanaweza kutoa baraka za kibinafsi na zisizo rasmi kwa waumini wanaoomba msaada wa Mungu, ili mradi baraka hizo zisitafsiriwe kama kuhalalisha au kuidhinisha mahusiano ambayo kanisa haliyatambui kama ndoa. Na mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, na hii ni St. Paul Media, ulikuwa nami.